Na tumeona mazoezi yenu leo, mmefanya mazoezi mengine vipi? Kwanza mazoezi jinsi yalivyoenda.
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazoezi. Mazoezi yanaendelea salama.
Sawa. Kwa ujumla tunafahamu kabisa msimu ndio huo unaenda kuanza na bado mna mechi nyie dhidi ya Rayon Sports, itakuwa ni siku ya wananchi. Kwa ujumla wewe kama wewe umejipangaje?
Kwa ujumla kama mimi kwanza naweka malengo ya timu mbele. Mechi ya Rayon ni kwanza, cha msingi ni kwanza wachezaji wafahamiane kwamba tunakuja kwa msimu mwingine, wamesajili wachezaji wengine na wengine wameondoka. Kwa hivyo mechi ya Rayon kwanza tunataka tujuane, huyu ni nani, huyu ni nani. Hicho ndio cha msingi katika mechi hiyo.
Wewe ni miongoni mwa magolikipa wazuri, umefanya vizuri sana ukiwa na Harambee Stars hadi AFCON, lakini msimu uliopita tuliona nafasi yako kwa Yanga Afrika, japo ulikuwa unacheza, lakini kuna wakati ulikuwa pia upati nafasi ya kuanza. Unadhani kipindi kilichopita kitu gani kilikuwa tatizo, na msimu huu pengine umejipangaje ili kuhakikisha unakabiliana na kuanza kwenye first 11?
Kwanza sidhani kama kulikuwa na tatizo. Ni kwamba mwalimu ana mapendekezo yake kulingana na mechi ya Kainani, kulingana na mechi ya Kainani, na namshukuru mwenzangu amenisukuma mpaka hatua ambayo nimefikia. Metacha ni kipa mzuri na namshukuru, najua tutazidi kusukumana ili mradi kutimiza malengo ya timu.
Naam, sawa, umezungumza vyema na tunaona wachezaji wapya wameongezeka, na ninyi kwa upande wenu makipa bado umebaki wale wale watatu. Yanga Afrika tunafahamu kabisa ni timu ambayo imejipanga kuhakikisha inafanya vizuri katika msimu ujao. Ninyi kwa upande wa wachezaji, target yenu ni ipi?
Target yetu kwanza ni kuiwakilisha klabu vizuri na kuwakilisha klabu vizuri kwamba ni kutoa taji kuu la ligi bara Tanzania na at least kupata FA na kusonga hatua katika michezo ya Champions League.
Sasa hivi kwa Tanzania wachezaji kutoka Kenya kuja katika soka la Bongo kuja kupata changamoto nyingine, yaani kwa upande wenu sasa nyewe wachezaji ambao mnatoka Kenya na wamekuja katika Tanzania, labda unawazungumziaje?
Kwanza wachezaji wanaotoka Kenya wakija Tanzania ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wametoa mataji katika ligi kuu ya Kenya na natumai kwamba wataendelea kutia bidii na kufanya vizuri. Kwa mfano ni kuiga mwenzetu Kahata ambaye anafanya vizuri katika klabu ya Simba, na naamini kwamba mimi na mwenzangu Joash pia tutaungana naye na tutafanya vizuri zaidi msimu unaokuja.